Ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa chaneli hii, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika kipindi cha Juma Kuu, kipindi kinachoanza na Dominika Matawi, na kipindi hiki kinaendelea hadi Dominika yenyewe ya Pasaka, Dominika inayoanza kwa vigilia au mkesha wa Pasaka, yaani siku ya Jumamosi usiku, tunapoanza tena kuimba au mashangilio ya Aleluya, Aleluya, Bwana amefufuka. Katika kipindi hiki cha Juma Kuu tunapata nafasi ya kutafakari kwa kina mafumbo matatu ya Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Juma Kuu pia kinatupa nafasi ya kutafakari siku kuu tatu za Pasaka zinazojulikana pia kama Triduum kwa lugha ya kuazima, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, ambayo inatupeleka mpaka Dominika yenyewe ya Pasaka. Kila siku katika siku tatu hizi za Pasaka inakuwa na vipengele muhimu ambavyo vinabeba dhamira ya siku hiyo husika. Tukianza na Alhamisi Kuu. Siku ya Alhamisi Kuu inakuwa na vipengele vikubwa vinne. Kipengele cha kwanza ni misa ya karamu ya mwisho. Tukikumbuka namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alifanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake kabla ya kuteswa kwake. Kipengele cha pili ni kuwekwa kwa sakramenti kuu ya Ekaristi Takatifu. Kipengele cha tatu, kuwekwa kwa sakramenti ya daraja takatifu ya upadre na kuwekwa rasmi kwa amri kuu ya mapendo. Katika siku ya Ijumaa Kuu, liturujia ya siku ya Ijumaa Kuu inakuwa na vipengele vikubwa vitatu: tafakari ya neno la Mungu, kuabudu msalaba mtakatifu na kupokea komunyo takatifu au Ekaristi takatifu bila ya misa. Na hapa ikumbukwe kuwa maadhimisho ya misa takatifu hayafanyiki siku ya Ijumaa Kuu. Ekaristi takatifu tunayoipokea siku ya Ijumaa Kuu ni Ekaristi takatifu iliyobarikiwa siku ya Alhamisi Kuu, yaani siku moja kabla ya Ijumaa Kuu. Na siku ya Jumamosi Kuu kuelekea Dominika Pasaka ni siku inayopambwa na ukimya mkubwa kabisa, ambapo tunakuwa tukitafakari Kristo ambaye alikubali kuteswa, kufa na baadaye akazikwa. Lakini tafakari hiyo inakuwa imejaa matumaini makubwa na imani kubwa kwamba Kristo atafufuka, na hivi tunakuwa tukimsubiri mara anapofufuka tushangilie, tuseme Haleluya, haleluya, Bwana amefufuka, na kwa kufufuka kwake sisi tumekombolewa. Ndugu msikilizaji, katika tafakari yangu siku hii ya leo, na kukaribisha jikite katika siku ya Ijumaa Kuu. Na katika siku ya Ijumaa Kuu tutafakari vipengele au maswali makuu matatu. Jambo la kwanza ni kwa nini maadhimisho ya misa takatifu hayafanyiki siku ya Ijumaa Kuu? Jambo la pili ni kwa nini tunaabudu msalaba mtakatifu siku ya Ijumaa Kuu? Na jambo la tatu ni kwa nini kama Wakristo wa Katoliki tunaalikwa kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu. Basi moja kwa moja tuanze na kipengele cha kwanza au swali la kwanza, kwa nini maadhimisho ya misa takatifu hayafanyiki siku ya Ijumaa Kuu? Ndugu msikilizaji, kama nilivyoanza katika utangulizi, katika siku ya Ijumaa Kuu maadhimisho ya misa takatifu hayafanyiki. Siku ya Ijumaa Kuu ni siku tunapofanya ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Katika sehemu nyingi, siku ya Ijumaa Kuu huanza kwa kusali njia ya msalaba, na inapofika saa 9 kamili mchana, ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo huanza. Na katika siku hii ya Ijumaa Kuu, dhamira kuu inakuwa ni kusali na kufunga, na hivyo maadhimisho ya misa takatifu hayafanyiki. Na itakumbukwa kuwa katika rite ya Roman au Roman Rite ni siku mbili tu ambazo maadhimisho ya misa takatifu hayafanyiki katika kipindi cha mwaka wa kanisa. Siku mbili hizo ni siku ya Ijumaa Kuu na siku ya Jumamosi Kuu. Baada ya maadhimisho ya misa takatifu siku ya Alhamisi Kuu, maadhimisho mengine ya misa takatifu hufanyika katika vigiria vya Pasaka, yaani siku ya Jumamosi usiku. Tuangalie kipengele cha pili. Kwa nini tunaabudu msalaba mtakatifu siku ya Ijumaa Kuu? Na hapa ningependa tuanze katika maandiko matakatifu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza mstari wa 18, Mtume Paulo anatuambia neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa msalaba unaonyesha nguvu ya Mungu. Na hivi kwetu sisi Wakatoliki msalaba una thamani kubwa sana kwetu, kwani ni kupitia msalaba ukombozi wetu umepatikana. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye hakutenda dhambi alikubali kusulubiwa msalabani kama ambavyo wahalifu wengine walisulubiwa msalabani, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kuteswa hadi kufa akiwa msalabani kupitia au kwa ajili ya dhambi zetu. Na hivi kwa kuwa wokovu wetu umepatikana kupitia msalaba, kwetu sisi msalaba una thamani kubwa sana. Na hivi ndio maana siku ya Ijumaa Kuu msalaba tunauabudu. Nikukaribishe tuangalie kipengele cha mwisho. Ni kwa nini sisi kama Wakristo au Wakatoliki tunaalikwa kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu? Kwanza kabisa ikumbuke kuwa katika amri za kanisa, amri mojawapo inasema funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Na hivi kwa kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu, kwanza kabisa tunatekeleza amri ya kanisa. Lakini pia tunaweza kupata maelezo mengine tukiangalia katika Agano la Kale, ambapo wana wa Israeli walitoa wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wanyama hao walitolewa kama sadaka kwa makuhani. Wanyama hao walichinjwa na damu ya wanyama hao ilinyunyiziwa kwenye altare au kwenye madhabahu ambapo makuhani hao walitoa sadaka. Lakini kwa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kweli wanyama hawatumiki tena kama sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani na damu ikamwagika, basi yeye mwenyewe amekuwa ndo sadaka, na hivi hatuhitaji wanyama tena. Na hivi siku ya Ijumaa Kuu hatuli nyama, kwani nyama inatokana na damu ambayo inamwagika. Ili tupate nyama lazima mnyama achinjwe na damu kumwagika. Na hivi siku ya Ijumaa Kuu hatutaki kuona damu yoyote ile, hata wanyama. Tunahitaji kuona damu ya Bwana wetu Yesu Kristo Kwake tukawa tumekombolewa.
Ndugu msikilizaji, tukihitimisha tafakari yetu siku hii ya leo, napenda nikutakie tafakari njema ya siku kuu tatu hizi za Pasaka. Tuweze kutafakari vizuri, na hivi tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo anapofufuka nasi tufufuke pamoja naye. Tuanze maisha mapya, maisha ya Pasaka, maisha ya ufufuko, tuweze kuishi maisha mema, maisha yanayopendeza Mwenyezi Mungu, tukiwa wana wema mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.